Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru kwa mara nyingine tena jioni ya leo ikiwa tumekutana hapa na kupata fursa juu ya ufafanuzi mambo mbalimbali katika jamii zinazotuzunguka. Hivi karibuni kwa siku ya juzi kulikuwa na sakata ambalo linaendelea na wote mnalijua, lakini sisi kama wanaharakati huru wa dini ya Kiislamu na wahadhiri wa kimataifa ndani ya nchi na nje ya nchi tulishalifunga lile swala kwamba ule mjadala tulikuwa tayari tumeshaufunga. Lakini jana usiku kuamkia leo tukakutana na shutuma dhidi yetu ambazo katika shutuma hizo zimetolewa na moja kati ya mashehe katika mikoa yetu ya Tanzania, shekhe wa mkoa wa Mwanza ambaye jina maarufu anaitwa Kabeke, ambaye huyu bwana katika matamko yake aliyoyatamka na kunukuu baadhi ya vipengele vya katiba ya BAKWATA akiwa anatueleza sisi pamoja na ndugu yangu Mwaipopo kwamba tuliyoyazungumza dhidi ya wale watu kwamba sio sahihi. Lakini tunachotaka kumweleza Kabeke kwamba haya ndiyo majibu yake. Kabeke, narudia tena, kwa sababu mchuzi wa mbwa unanywa wa moto. Sasa utaunywa ukiwa wa moto, atusubiri upoe, kwa sababu ukipoa hautoweza kuunywa. Kabeke, umetamka kutufungia mimi na Mwaipopo kwamba hatutoweza kuzungumza katika misikiti ya BAKWATA. Jambo la kwanza na kueleza Kabeke, wakati sisi tunampigania Fadhilatu Shekhe Mufti Shekhe Mkuu wa Tanzania Abubakari Zuberi rahimallahu alayhi wa raahu, Mwenyezi Mungu ampe rehema zote na ampe nguvu. Wewe Kabeke ulikuwa mwalimu wa madrasa, tena ulikuwa unafundisha madrasa, ukifundisha kina mama hapo Mwanza na taasisi yako ya JUAKITA.
Na taasisi yake jua kitu
Kipindi hiko mimi nahubiri, wewe bado hujaanza kuhubiri. Ilikuwa nikija pale wewe unakaa unanisikiliza mimi Msopa naongea katika mkoa wa Mwanza.
anakupokea
Lakini nilipokuja miaka 7 iliyopita nilifanya mkutano mkubwa sana katika viwanja vya Furahisha. Zaidi ya gari 5 zinatangaza mji wa Mwanza. Wewe Kabeke huyo huyo ukaenda kutoa kibali kwa muhadhiri mwingine siku hiyo hiyo ambayo mimi nafanya mkutano siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo ukatoa kibali cha mtu mwingine ambaye ni Mkigoma mwenzio, kwa sababu tu ya chuki, wivu na ukabila, ukampa kibali yule ndugu yako ili kudestroy mkutano wangu mimi pale Mwanza usiwe na watu. Lakini Mungu akajalia, kwa kuwa jina langu ni kubwa kuliko wewe Kabeke, nikajaza watu. Na bahati mbaya au bahati nzuri, ule umma wa watu kila sehemu, hoteli nilokuwa nikikaa, mameneja wa hoteli walikuwa wananiambia, Sharif Majini, hapa ustahili kukaa kwa sababu watu wanaokuja kukuona ni wengi, kwa hivyo tafuta sehemu yenye ukumbi zaidi. Nikakaa Mwanza kwa siku chache, nikaondoka nikaenda zangu katika mkoa wa Tabora. Tunaeleza haya ili miyajue ni jinsi gani watu ambao wanagewa dhamana alafu wanashindwa kuifanyia kazi ile dhamana kwa uadilifu. Kabeke huyu huyu ambaye tunamzungumzia leo ndiye mtu ambaye anayeongoza kwa mafarakano katika mkoa wa Mwanza. Yeye ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini ndiye shekhe wa kwanza anayeongoza kwa migogoro na ndiye shekhe wa kwanza huenda Tanzania nzima anayekataliwa na Waislamu katika mkoa wake. Yeye anaongoza. Hata leo hii kama tutashuka Mwanza, nikae mimi Msopa pembeni, Sharif Majini akae na Kabeke, mimi nitapata kula nyingi kuliko yeye, kwa sababu Kabeke yeye kwanza siye mzawa wa Mwanza.
kweli, apati kula
Hivi niulize, mbona Tanga asili yake shekhe wa mkoa wa Tanga ametoka Tanga? Mbona katika mikoa mingine mashekhe wanatoka katika mikoa ile ile wazaliwa? We Kabeke asili yako ni Kigoma, na tunakujua mpaka Kigoma ulichokuwa unafanya, na tunajua ushekhe wako wa mkoa wa Mwanza umeupataje.
alikuwa anavuana
Kabeke umeshindana na Shekhe Sungusungu, mnagombana mpaka leo. Tuambie wewe na Shekhe Sungusungu wa Mwanza mnagombania kitu gani? Sasa na Kabeke huyu huyu ndio ameua hadhara zote za maulidi katika mkoa wa Mwanza.
Yeye ndio amekuwa akialika madrasa Tifutuhu ikiwa inaenda inacheza kama vile kangamoko, yani unacheza bolingo ya soro. Madrasa anayoalika yeye ndio inacheza bolingo ya soro. Kabeke ndiye anayewaalika. Lakini isitoshe Kabeke huyu huyu anahangaika kutoa borito katika jicho la mwenzie, wakati yeye katika jicho lake kuna borito ambalo linatakiwa litolewe. Atueleze, amekuwa akifanya harambee sana katika mkoa wa Mwanza, akichangia vituo vya afya. Atuambie katika hospitali zile anazochangia za Waislamu ili waweze kupata afya, toka zimechangwa mamilioni ya pesa, atupe mapato na matumizi akiwa anayasimamia yeye, na atuambie mpaka leo ni kitu gani kilichojengwa zaidi ya kwenda akiwa anapiga picha kwenye jengo tu na kuondoka, halafu hatuoni kitu chochote kinachoendelea.
Amekula zote
Pesa zote zimeenda wapi bwana Kabeke?
mfukoni mwake.
Ndugu yangu Kabeke, ninachotaka kukueleza, na hivi karibuni nimekuona unawavaa baadhi ya mashehe ambao katika migogoro mingine sitaki kuitaja, na wewe umejifanya kimbelembele. Tanzania ina mikoa zaidi ya 25, ina mashehe wa wilaya na mikoa zaidi ya 30 mpaka 40. Tunajua kwa nini wewe ukaibuka kimasomaso kwa kwenda kutetea ili jambo, kwa sababu kuna ndugu yako ameguswa, na kwa sababu Kabeke tunajua wewe kwanza hustahili kuwa hata shekhe wa wilaya. Wewe unachotakiwa level yako ni kuwa shekhe wa kata, na hata hiyo shekhe wa kata haustahili.
Shehe wa kata, mwalimu wa madrasa.
Unachostahili wewe kuwa ni mwalimu wa madrasa, kwa sababu kwanza una jazba, alafu pili upendi kuambiwa, alafu tatu upendi kushirikiana na wenzio. Na maneno haya ninayoyaeleza, Mwanza nzima Kabeke, narudia, haikukubali. Kama sio fadhila na ubora wa shekhe mkuu wa Tanzania, kwa huruma yake, kwa kukubeba wewe na kukuweka juu, Kabeke leo ungekuwa unavua migebuka Kigoma, usingekuwa shekhe hapo, kwa sababu hakuna anayekutaka wewe. Na sungusungu mnagombana nini? Sisi tunakuja Mwanza, katibu wa BAKWATA akiwa Shehe Bara ananipokea mimi, anampokea Mwaipopo Kabeke, wakati huo hujulikani wewe.
Naam, naam, naam.
Alafu Kabeke wewe huna mchango wote katika BAKWATA.
Shehe wa mkoa Sheikh Amini.
Sisi tuna michango na Mufti anajua tumepambana vipi mpaka BAKWATA imesimama, tumepambana vipi mpaka leo Mufti ameleta heshima ndani ya Tanzania, BAKWATA inaonekana. Ndugu yangu Kabeke, nakushauri ushehe wa mkoa haustahili nao, kwa sababu una maovu mengi hapo Mwanza, na tukiyataja hapa tunaweza tukachafua hali ya hewa. Kwa hivyo wewe kwanza na kueleza Kabeke, wewe sio serikali, sio jeshi la polisi, sio wizara ya mambo ya ndani, sio intelijensia na wala sio mkuu wa mkoa. Wewe ni shekhe wa BAKWATA, unaongoza kwa eneo lako. Mimi nitafanya mkutano Mwanza na hautonizuia. Hilo nakueleza, hautonizuia na wala ubavu wa kunizuia huna.
Tena Shabani tunaenda.
Na kama unataka ujaribu hilo, mimi nitakuja ili nifanye mkutano, alafu nione wewe kama utanizuia.
Shabani hii tunaenda.
Sana sana wewe ndio utaondoka katika ushehe wa mkoa, kwa sababu hujui sisi tumeipigania vipi mpaka BAKWATA imesimama, imekuwa na heshima katika nchi hii, kwa sababu ni taasisi tunaipenda, inakubalika, isipokuwa kuna waovu wachache tu wenye madaraka ya uchu wa kupenda umufti. Na ninajua Kabeke uko nyuma ya nani. Kabeke najua unataka nani awe mufti wa nchi hii, naelewa, namjua, simtaji, mpaka taasisi yenu mlosajili na mtu wenu mnemtaka awe mufti, tunajua yote, tunayajua.
Naam, naam, naam. Naam. Na mlitaka kufanya mapinduzi.
Sasa nakuomba Kabeke, funga mdomo wako. Kama umeshindwa ushehe, nenda kavue migebuka Kigoma, waachie watu wa Mwanza wafanye kazi yao. Mwaipopo, endelea.
Naam, nikushukuru Sheikh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru waandishi kutukutanisha kwa mara nyingine hapa Dar es Salaam kuzungumzia kadhia hii. Nimshukuru mwenyekiti wangu, kiongozi wangu Sharifu Majini maarufu kwa jina hilo na kwa kazi kubwa anaoifanya ya kusaidia watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu zangu waandishi, mimi kitu kilichonishtua kuhusu bwana Kabeke, Kabeke ametangaza jana kwamba tusifike Mwanza na tusizungumze msikiti wowote wa BAKWATA. Kidogo nilishtuka, nikasema jamani, hii imekuwa dini gani? Hivi kweli dini ya kuzuia watu wasifanye ibada? Sasa usikajipa mamlaka ya kuwa kama yeye ni Mungu. Hata Mungu waovu hawezi kuwazuia wasiingie msikitini. Hata mtume hajazuia watu wabaya wasiingie kusali. Sasa Kabeke anafikia pahala anasema eti sisi tusiende Mwanza kufanya kazi ya Mungu. Wakati Kabeke mwaka 1996, wallahi bwana Msopa, sisi tunafanya mikutano hapa na Khidmati Dawati Islamia chini ya Mwalimu Magezi Shabani Malanda, marehemu Sheikh Omar Bashir, Sheikh Kawemba Ngaliba, Kawemba alikuwa. Tumekwenda Mwanza kufanya mhadhara, Kabeke anakaa chini tunamfundisha namna ya kuhubiri dini. Kabeke kwa mara ya pili tumekwenda Mwanza, kama unakumbuka Msopa, mkutano uliotangazwa na redio moja Mwanza. Alikuja Kabeke kutupokea na tukamkaribisha kwenye mkutano. Leo Kabeke eti amekuwa anatuambia sisi tusifike Mwanza. Lakini niseme jambo moja Kabeke, mimi binafsi na ndugu yangu, kuna watu tunaotakiwa tuwaogope. Kwanza, kiumbe cha kwanza kuogopa, Mungu anisamehe, ni Mwenyezi Mungu. Mimi namuogopa na namtii. Ya pili ya kuogopwa mimi, utaratibu wangu ni serikali na mamlaka zake ambayo ni dola. Ya tatu, watu wa kuogopa na kuheshimu ni wanavyuoni wema na waadilifu, alafu jamaa zangu wa karibu na Waislamu wenzangu. Lakini Kabeke, nataka nikueleze ukweli, hata hapo Mwanza wewe ndio fitina mkubwa. Kwanza ingia akilini, mwambie Muislamu wenzako kwamba asije Mwanza kusali. Wewe nani kakupa mamlaka hayo? Unaposema tusiseme misikiti ya BAKWATA, Kabeke, BAKWATA Mwanza ina misikiti? Tukuulize, Mwanza ina misikiti? Kazi yako Kabeke ni kutisha tisha watu kualia hela tu basi. Mwanza Kabeke huna msikiti, hujajenga hata mmoja. Msikiti mkubwa wa Ijumaa imamu wake ni Sheikh Hamza. Msikiti ule wa kule ni imamu wake ni Sheikh Mauba. Aya, Kabeke Mwanza mjini una msikiti gani? Sasa mimi ndo nashangaa napata kigugumizi hapa kusikia Kabeke naye kawa shekhe. Wallahi bilahi, hii ndo hatari kwa kweli. Jambo la pili, Kabeke aliwasalitisha paka mashehe wa wilaya. Kawafukuza mashehe wa wilaya wote kwa fitina zake. Ameweka vibaraka wake kila wilaya ili adhibiti mapato ya Waislamu mkoa wa Mwanza. Na katika mikoa yenye fedha kwa Tanzania baada ya Dar es Salaam ni Mwanza. Baraza lina uchumi wa kutosha. Akatoa mashehe, akamweka kibaraka wake Ramadhani Salum, akamweka kule wilaya ya Ukerewe. Akatoa mashehe karibuni watatu wilaya ya Ukerewe, akamfitinisha huyo shehe. Wilaya nyingine akaenda akamweka Hassan, unaona maana. Wilaya nyingine akaenda akamweka kibaraka wake. Kwa karibuni wilaya tatu ameweka vibaraka wake. Sasa labda nimwambie hoja aliyoitumia jana, amesema hivi: sisi tumemvunjia heshima Sheikh Jongo, Sheikh Mkoyogole na Sheikh nani huyu na Sheikh Chizenga. Wallahi bilahi, binafsi siwezi kumvunjia heshima mimi Sheikh Mkoyogole. Mkoyogole ni sheikh wangu, baba yangu, ni mwanachuoni, siwezi kumvunjia heshima. Siwezi kumvunjia heshima Sheikh Jongo. Jongo ni baba yetu, mzee wetu, kiongozi wetu. Sisi tulimzungumzia Chizenga aliyejipa mamlaka ya kusoma barua na kutoa komandi kwa kisingizio eti judgment iliyotolewa mkoa yeye akubaliani nayo. Kiongozi mwenzangu alihoji akubaliani nayo yeye nani? Baraza la ulama limekaa lini? Hili kusema hivi imekuwa nongwa. Sasa labda tuzungumze kwa ujumuisho na tumtahadharishe Kabeke. Kabeke, ili ujue kwamba sisi sio watu wa kuvamia vamia kama unavyofikiri. Nakupa miezi 6 Kabeke, ushe wa mkoa unauachia. Nakupa miezi 6, wakati huo muda huo mufti anafanya tafakari ya kuweka kiongozi mwingine, Kabeke na kung'oa. Na Mwanza, kwa taarifa yako, Mwanza ninakuja kufanya mkutano na nitawauliza Waislamu msikiti kwa msikiti, doa tu doa. Takusanya maoni ya Waislamu wote wasiokutaka Mwanza, nitaleta kwa mufti uondoke mkoa wa Mwanza. Kabeke ndio fitina Mwanza. Kabeke majungu wewe Mwanza. Kabeke kila mtu mtaki Mwanza. Kabeke wewe dini ndio unajua wewe, Qur'an unajua wewe, wewe taasisi yako jua kita, rudi jua kita. BAKWATA tunatafuta nini Mheshimiwa Mufti? Mashehe kama hawa ndio mizigo, hawamsaidii chochote Mufti. Labda tumsaidie kuonesha kwamba Kabeke hata shule kwenda, sijui ni la 7 B Ujiji. Labda tukueleze, wallahi bilahi. Kwa taarifa yako, makadhi yote unaowasikia Tanzania bara, katiba iwatambui wala serikali haiwatambui. Ni makadhi wa kishikaji tu. Huyo kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam anayemteua ni mufti. Huyo kadhi mkuu wa Tanzania anayemteua Mzee Mnyasi ni mufti. Hawa mashehe wa mikoa wanateua mufti. Na kitaalamu kikatiba, kabla ya kuwepo makadhi, Waislamu walikuwa wanapeleka matatizo yao BAKWATA na mashehe wa mikoa wanamaliza kesi. Sasa vipi useme kwamba Alhadi Musa asiingie kwenye baraza la mkoa la mashehe? Angalia mnavyojichanganya.
Shehe wa mkoa anao uwezo wa kuandika barua kuitaka serikali kuvunja ndoa na serikali ikamsikiliza kama atakuwa na pointi zenye uhakika na zenye mashiko. Kwa madai yako yote unaonesha namna gani ulivyokuwa. Hata katiba ya BAKWATA huijui, shule hukwenda, ni shehe uliyewekwa na watu waliokuweka hapo tunawajua. Watu waliokuweka pale BAKWATA kuja kukuombea kwa marehemu Mufti Sheikh Simba tunawajua, na ndio hao hao mliotengeneza nao genge eti wamfitinisha Sheikh Zuberi, wanataka wafanye mapinduzi waingie BAKWATA, Zuberi asiwe mufti, wameandaa na mufti wao pembeni. Na kuna ule mmoja Msomali aliyepewaga patrician alipigwa PO hapa asiwepo, amerudi, hatumtaji jina. Hawa wote ndio vibaraka wa Kabeke. Kwa hiyo mimi nachotaka nikuonye Kabeke, wewe uko Mwanza, Dar es Salaam ndio mambo yote, hujui chochote. Na nikutahadharishe mdogo wangu Kabeke, huna uwezo wa kunipiga wanted Mwanza. Wewe sio serikali. Serikali imekujua kwa sababu ya kuwa BAKWATA tu, wala huna uwezo, shule huna. Ushukuru fadhila ya BAKWATA kukuweka pale kuwa shekhe, lakini nakutahadharisha na kuomba usimame kwenye media uombe radhi. Uniombe radhi mimi, umuombe radhi na Msopa Sharifu Majini. Ukifanya hivyo hatuna tatizo na wewe. Vinginevyo BAKWATA unaondoka. Yaani unaondoka BAKWATA mapema kabisa. Kabeke, wallahi na kuapia BAKWATA unaondoka. Kwa kumaliza, ndugu zangu, kwa heshima nzuri na kwa maneno mazuri, Mheshimiwa Mufti, hawa watu wanaizalilisha baraza. Hawa watu kina Kabeke, mashehe kama hawa mikoa wako baadhi wanadhalilisha baraza kuu la Waislamu Tanzania. Hebu fikirieni kama shehe wa mkoa unakuwa akili za namna hii, au mashehe wa katani kwako watakuwa na akili gani? Au mashehe wako wa wilaya watakuwa na uwezo gani wa kufikiri? Kwa sababu kama shehe wa mkoa hujui kwamba makadhi wa mikoa, makadhi wote wa mikoa mpaka chief kadhi, katiba haiwatambui, serikali haiwatambui. Nchi yetu makadhi wanaotambulika kisheria na kikatiba ni Zanzibar tu basi. Chief kadhi wa Zanzibar anatambulika kisheria na kikatiba. Akitoa judgment kuna polisi anakupiga pingu na kwenda korokoroni. Lakini kadhi wa Tanzania bara hata akitoa judgment hakuna lolote, unakataa na hakuna action yoyote. Na ndio maana Waislamu tulikuwa tunataka kipengele cha kuingizwa kwenye katiba ili makadhi watambulike kikatiba. Sasa kama kweli mnamsaidia mufti nyinyi, mngemsaidia mufti eneo hili kwamba hawa makadhi tufanye mtaratibu waingizwe kwenye katiba ili maoni yao, ili judgment zao ziwe na mashiko ya kisheria. Kwa ndugu zangu waandishi, tumekuiteni hapa ili kumzungumza huyu kijana Kabeke kutoka Mwanza. Yeye amekuwa ndio fitina. Ama swala la mwaka, mimi sina ugomvi na mwaka, wala chifu hana Hussein Msopa hana ugomvi na mwaka. Hakuna mwenye ugomvi na mwaka. Yale mambo ya mke na kuacha na kuachwa ni yake yeye binafsi, wala sisi hatuwezi kuyashadadia, wala sisi hatuhusu. Mimi sio kadhi, wala ndugu yangu sio kadhi. Lile tulilizungumza sisi kwa mujibu wa taratibu na kanuni za kinchi na katiba ya BAKWATA na ilishasomwa. Sasa nashangaa ndugu yangu kutupalamia sisi kwamba wewe tusifike Mwanza, unahamasisha vijana wa walani. Sasa sisi tuna vijana wengi, tutakulani wewe na kujifanya mganga pale Mwanza, uongo mtupu, unaibia tu watu pesa.
Unaibia watu pesa.
Kile kilinge chako cha dua si tunajua, wala wewe uingii pale. Ametoa vijana Kigoma na vijana wengine kawatoa Mombasa, ndio wanaosoma dua pale. Kabeke huwezi, wala huna uganga wowote, kwa sababu huwa mchelewe kukimbia kumwaga michele njia panda. Sasa tunakupa kazi hiyo, kamwage mchele njia panda, si tupo tunakula na kunywa, hakuna lolote. Uongo, unaibia tu watu pesa maji. Hivi kweli shehe wa mkoa ukafanya kazi ya kuwa unauzia watu maji? Shehe wa mkoa, hiyo ndio kazi? Eti unafunga maji unauzia. Haya, walimu wa madrasa na wao wauze nini? Kabeke wewe. Tukuulizeni kina Kabeke, ndio mashehe wa mikoa hawa. Ya ndio kazi ya shehe wa mkoa hiyo, kufanya uganga wa kishirikina. Ndio kazi ya shehe. Acha bwana Kabeke wewe, usiharibu brand ya BAKWATA. BAKWATA ni brand kubwa. Sisi tunaijua BAKWATA, tunajua BAKWATA toka wakati wa marehemu Hemedi bin Hemedi bin Juma. BAKWATA tupo tunaijua. Mpaka wakati wa marehemu Sheikh Simba tunaijua BAKWATA. BAKWATA ni chombo chetu sisi, na tunafanya kazi za dini na BAKWATA inabariki. Wewe huna mamlaka kutupiga tanchi sisi. Mwenye mamlaka ndugu yangu Msopa ni mufti. Mufti akitaka kutuita tutakwenda tukiwa wanyenyekevu.
Akituambia kaeni chini tutakaa. Mufti akikwambia acheni ili tunaacha. Yule ni shekhe, tunamheshimu. Na baraza la maulama linalojiheshimu. Hatuwezi kuheshimu tu kila mtu kila mtu kila mtu basi. Haiwezekani. Wewe sio shekhe bwana, usitubabaishe, wala huna ucha Mungu wowote Kabeke.
Wewe ustazi tu.
Wewe ustadhi, tena bora hata ustadhi bwana Msopa. Ustadhi si mwalimu wa dini. Hivi dini unaweza kusoma kwa Kabeke? Hiyo dini utasoma dini gani kwa Kabeke? Huyu ni mtu wa kawaida tu, usimpe chati kwamba ustadhi. Huyu ni mtu wa kawaida sana.
Na Mwanza hawamtaki.
Na Mwanza hawakutaki, unalazimisha.
Nalazimisha.
Wazee wa Mwanza walioacha ushehe pale kina Sheikh Amini wale, ndio waliokuwa Mwanza pale wakaacha ushehe wa mkoa, Sheikh Amini na Sheikh Feluzi na katibu Sheikh Bala. Wakati tuko Mwanza tunafanya kazi ya Mungu chini ya Bala, katibu wa BAKWATA Sheikh Amini, Sheikh Feluzi. Unaona maana maneno hayo? Wakati wala sio alikuwa nani ndugu yetu Msika. Tumefanya kazi ya Mungu Mwanza. Alafu
Ndio tunamweka kipolo, akiendelea tutakuja kufumua mambo
tunakuweka kipolo. Ukiendelea tunakuja kufumua yote, na ndio BAKWATA itajua kwamba imechukua baadhi ya vilaza imewapa dini. Tutafumua mambo yote Kabeke, yote unayofanya Mwanza tutafumua yote.
unaoyafanya Mwanza.
Kwa hiyo sisi tunamaliza na kusema kwamba Mheshimiwa Mufti, sisi tuko na wewe, wewe ni baba yetu, ni shekhe wetu, na huu mgogoro asifikiri Kabeke eti mufti atamsaidia. Mufti asaidii mambo ya kipuzi kama ya kwako. Unakwenda kuvunjia heshima watu bana. Sisi tumefanya kazi ya Mungu nchi hii. Watu tumewatia katika dini ya Mungu. Wewe Kabeke umefanya kazi gani kama sio kuwazuia watu kwenye dini ya Mungu? Wewe Msopa suli kwenda Kabeke akakutengenezea vipeperushi. Wewe unatangaza dini ya Mungu, alafu yeye anatengeneza ufedhuli. Sasa useme wewe Kabeke ni shekhe, shekhe wa nia gani? Alafu mimi najishangaa ndugu yangu, jamani Waislamu, hivi shekhe anaweza kapiga tanchi watu wasiende kuhubiri dini? Shekhe anaweza kapiga tanchi watu wasiende kuhubiri dini? Alafu yateleweki Shia si Shia, Suni si Suni, na mimi huyu Kabeke ni Shia. Wallahi billahi Waislamu, Kabeke ni Shia. Mnapata shida bure. Kabeke ni Shia na anatetea ushia. Ndio mashekhe watu wamelani ushia kwa sababu Shia anamtukana sahaba wa Mtume, anasema Umar bin Khattab Ali lanatullah, na Kabeke ni Shia. Sasa tahadharini sana ushekhe wa pale Mwanza, mtaumia. Sheikh Msopa, kama unataka kumalizia malizia ndugu yangu. Omba dua tufunge.
Tumemaliza, tumefunga mjadala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, amjalie mufti wetu afya, na wale wote wenye tamaa ya umufti basi Mwenyezi Mungu awadhihirishe mapema ili waaibike, waumbuke na wakose huo umufti wenyewe.
Naam. Amina. Amina. Naam. Ndio.
Ndugu zangu, tumefunga mjadala lakini tunaweka kipolo.
Naam. Kwa Kabeke.